So bado when you're still talking about social media, bado last year, as much as wase wengi wali lose jobs, COVID bado ilitengeneza career ya wase wengi.
Many.
Especially kwanza online comedians kina Flaqo na kina Crazy Kennar. Ilitengeneza career yao sana cause you see like mtu kama Flaqo, he went on even to be ambassador for Naivas.
Nice.
Na vitu kama hizo. Huyu ni msee alikuwa ametoka Maseno bro.
Hata CAK.
Na CAK. Buda, unajua CAK mtu wangu. Mimi hata CAK wakaniita nifanye tu advert ya bure, wananiambia hatukulipi. Lakini utakuwa kwa TV station bro, hiyo ni exposure yenye hauwezi lipia.
Hiyo ni exposure, wamekulipa exposure. Sasa hiyo ndio the real payment of exposure.
Bas, Si ile exposure unaambia kama mtu.
Si ile exposure. Hata fare manze hakulipi na utakula.
Yenye, upewi hata fare bro, hata maji upewi.
But naelewa ni industry yetu
Yaani, So, wase, kuna si ime benefit 2020. Wase depend sana online.
Sana. Online community ili grow na nili nice vile na grow. Hata church zili grow online.
Especially creators.
Na unajua
Hata wenye wako wameembrace story ya online.
Online. Church unakumbuka tukianza tulikuwa tunaambiwa Facebook ni ya shetani.
Yeah, Facebook ni shetani, Instagram zote.
But Church ndio walikuwa the first people to stream their services on Facebook. So that's what unakumbuka swali fulani ya digital.
Yeah, true.
How do you think, what's your perspective ama all general view of it, digital? I think ni something hatutai get rid of. Ni technology ina innovate.
First of all, hatuwezi get rid of digital cause watu wanasemanga digital is the next big thing. That's a lie. Digital is the big thing right now.
Is the big thing already, yeah.
Because ukiangalia every 5 minutes kuna mtu ako kwa simu. Like kama tuongei every 5 minutes, utajipata tu uko kwa simu.
Ni ka dopamine. It's a
So many people sahi hawawatch hata TV. Hakuna mtu atakwambia maybe ukifika a certain age ndio wasee wanaingiaga kwa TV, wanaona news, wanaona vitu kama hizo. But nowadays, siku hizi news iko kwa TV, entertainment iko kwa TV.
But unajua umefika hiyo age.
Bado bro. Mimi bado still young.
Umefika ni vile uko in denial.
Bro, mimi bado ni young ba.
Acha nikwambie hii kitu ingekuwa.
Bro, mimi bado ni young ba.
Ungekuwa pale 7 am. Tit, tit, ile KBC.
Lakini ni kweli juu unapata hata hii issue ya Maria, sisi tulikuwa tuna watch. Maria ilikuwa ilihit sana kwa wa mother na watu wa primo.
True. Na our essential services at home.
Essential services.
The wanaitwa, sitaki kuwaita ile jina ya mtaa, house managers.
House managers. House managers. Bro, mimi nimesoma. Wewe unajua, wewe ulisoma shule gani bro?
Na try kusoma.
Ulisoma shule gani bro? High school?
High school. Unajua nilikuwa nasoma, unachikilia chuo.
Umestama hapo unanidanganya.
Ni vile nilitaka na brag.
Sema tu bro, sema tu bro.
Unashikilia shule before ni Rongai, ile ya kwanza pale Galleria.
Sunshine.
Na Galleria hapo mbele.
Inaitwa hadi unatwenga. Inaitwa aje?
Brookhouse bro.
Brookhouse.
Yeah.
Ai. Kizungu ni Brookhouse lakini tabia ni ya Kayole bro.
Unajua Rongai. Sana sema Rongai sasa hizo maarea.
Najua Brookhouse maliko. Hata afadhali ungesema hata band.
But high school nisoma Moi Forces bro. Moi Forces, yeah.
Unaona. Ndio maana kuna ka kitu mahali.
Yeah.
Anyway, so yenyewe najua.
Unajua Moi Forces ni shule fulani, unajua sisi ni majeshi.
So unajua tu sasa My Forces mlikuwa mnapelekana na sisi Jamu. Tulikuwa tunapelekana hivi.
Ulikuwa Jamu.
Mimi nilikuwa Jamu. No, si Jamu.
Mlikuwa na tabia mbaya.
Inaitwa The Jamhuri High School. Si Jamu manze.
Mlikuwa na tabia mbaya nyinyi ya Aquinas, nani wengine?
But Jamu ilikuwa, sikiza, there are only two schools in Kenya. The Jamhuri High School and others and others.
And the Nairobi. And the others.
Sasa nyinyi wengine nyinyi wote mko kwa others.
No problem, entertainment nayo, but tukifika
Hata futa bro, futa tulikuwa tunaenda East Africa, usitutoe kwa futa.
sasa, tukifika kwa vitabu mko mna pia somewhere pale.
Eh? Unajua masomo si ya kila mtu bro, masomo. Lakini bado tuko na the great elites. Unajua Buda the Vimal Shah from the great, great Jamhuri High School. Jamhuri imetoa great scholars.
Hiyo ni wakati ilikuwa the. Nyinyi mlifika kwa Jamu. Jamu.
Unajua kwanza Jamhuri ilikuwa inaitwa Duke of Gloucester. Yenye ilikuwa inaitwaje?
Bro, by the way, unajua imefanya inakuanga so classy like hiyo chuo.
Haikuwa British school.
Eh?
Haikuwa British school, si ndio?
It's an army school na army yetu iliundwa na British.
Sasa ka shule yenyewe haikuwa
But the good thing, we are African, we are cultured, as in ukiangalia culture yetu huko, discipline show me.
Sikiza Buda, Lenana ilikuwa inaitwa Duke of York. Jamu ni the Duke of Gloucester. Yenyewe sasa sikia tu Moi Forces yani.
Hata ile inaitwaje? Patch ilikuwa Duke of.
Ya mimi sijui bro. Hiyo sijui.
Yeah, so si hatuko hizo maduke cause hizo ni PR.
Bro, hiyo ilikuwa shule ya maana. Anyway, acha tubaki tuongelee vitu zenye zina make sense hapa.
But chakula yetu ilikuwa poa. Chakula yetu ilikuwa poa bro, diet.
Bro, si hatukuwa tunakula githeri. Hatukuwa tunakula. Bro, hatukuwa kula githeri.
Nishakuja faki kwenu bro, nilidishi githeri.
Bro, Jamu hakuwa kuwa na githeri. Mimi ndo nakwambia, maybe nyinyi ndio mlipikiwa juu nyinyi ni watu si wa Jamu. Bro, si walijaribu kutupikia githeri, tuli strike.
Sasa
Bro, tuli strike. Bro, tulienda tukabeba sufuria.
si watu strike, si tunaendanga meeting na principal tunaambia, "Excuse me sir, madam," ama tuna raise issue kwa head boy ama committee nenda na raisiwa.
Sasa na Prince anawasikiza?
Hatujai strike. Na imagine Bado tukistrike tunaweza pigwa bunduki, lakini we are very civilized, tunaongea.
Sasa na nyinyi mlikuwa mnaogopa. Sisi hakuna, si we fear no man bana.
Hatukuwa tunaogopa, hatukuwa tunaogopa.
Angalia hata watu walisoma Jamu ni watu liberal yani.
Cause hatukuwa tunaogopa cause mapiri wetu walikuwa na bunduki. Walai.
Sawa, on to other matters. Bado last year it was the year the famously known T-Master ama Edgar Obare was born, grew up and evolved. Hiyo ndio mwaka brand yake ili grow as T-Master kupatia mademu daku.
So much.
So at some point pia akaarestiwa because of the same thing.
Master?
T-Master bado akakuwa arrested bado story ya Natalie Tewa and nini nini.
Oh, akaarestiwa ile. Oh, actually.
So.
For me about Edgar Obare is doing his stuff, anaifanya to his level, anaifanya poa. To how mi nimegrow na kukua, it's not a good thing. I think he's doing emotional trafficking. Ni ka drug trafficking, human trafficking, anything that's trafficking is illegal. I think hata inafaa kuwa kwa law, emotional trafficking should be legal, whereby the same thing I don't want to touch on wase kama pasi fulani. They emotional traffic you to some religion cult, alafu inakuwa messed up. I think it's something that should be regulated.
Yeah, inakuwa messed up.
For me, if it's paying, unajua siku hizi someone will tell you as long as it's paying bills, it's okay.
If it's paying bills, wacha tu wafanye. But I think in a way he's
Mi singependa privacy yangu ikue.
As in people are grown ups,
Kama nacheza madem 10, wacha ni wacheze tu. So sawa na so you can provide for 10 of them as in.
And it's a private life.
As long as nimepatana na huyu ameniambia mi zangu ni hivi, nataka kuona ni pick up every day.
Yeah, lakini bro unajiamini, umesema madem 10, hata ungesema wawili bana. Mi at least najua madem wawili at least naweza cheza cheza nao.
Ilikuwa for example.
Bro, madem 10. Ai, hapana.
Ilikuwa for example.
Unajua bro.
Hata sina mdem.
Bro, unajua
Nimesema for example. Because hizo ndio vitu zina run.
unajua zile mtu pia zile example zenye na relate nazo. Bro, unajua ukisema example 10 bro, ai ai ai. Inasema bro, hii Nairobi wewe ndio unatembea na shoka bro. Kazi tu ni hapa hapa.
But unajua hata wakikuja 10, acha nikwambie ni sad thing inaweza kuwa maybe nita crucify you for it, but our culture, hata mababu zetu walikuwa na watu kaa 5, mabibi 5, 6.
But it's about time polygamy iko legalized.
Siwezi sema hivyo because times are changing pia. Na feminist watakudunga kisu.
You know why? You know first, you know why? Kitu ya kwanza, you know why I support polygamy? If you have money, go for it.
Yeah, actually the thing is if you can support, usiwaeke hapo
Na njaa.
na njaa.
Ukiangalia Akuku Danger was not poor.
Usisumbue.
Akuku hakuwa poor.
Sijui.
Hakuwa poor bro, hakuwa poor.
Tunaweza uliza Akuku comedian. Cause kama alikuwa in his lineage.
Juu alikuwa na ma livestock, alikuwa poor, wako wanateseka. Juu hakuna wife anaweza taka kwenda kuolewa place anaona watu wanateseka.
Okay, True. Cause hata siku hizi as long as hata tunakashifiwa nayo polygamy, the same people are going to, they are accepting hata mimi nataka kuwa the second wife. Okay, niweke ka side chick.
Angalia hata story ya Samidoh na Karen Nyamu.
Na Karen Nyamu ni ako na kakiru, lakini anasema ni painting na ako na kakiru lakini anataka kuwa pale tu.
Lakini Karen Nyamu ni painting, we. Oh, Karen Nyamu ako na do?
Bro, si yeye ndio manager wa sewerages and water and sewerage. Na Karen Nyamu si alikuwanga deputy wa Babu Owino, I think so. UN, Sonu.
Yeah, Sonu.
If I'm not wrong, ama ndiye alichukua after.
Wow.
Ako sawa, si Ako na pake, si ati
Kwa hivyo ako na pake. Manze Karen Nyamu manze, if you're watching this manze, manze hit your boy up manze, kama unataka tu as in mrasta ako tu hapa nimevolunteer.
Akuinue, Akuelevate.
Manze do that thing manze. Ingia manze DM manze, cheza kama wewe manze.
But she's not broke. Ama let's say maybe clout chasing to uplift her herself.
But the financial aspect ako na ganji.
Financial aspect ako sawa.
Juu nakumbuka hata when nani died, Simon, is it Simon Nyachae, the late politician.
Yeah. Oh, alikuwa na kawa
He had four wives. He had four wives. And like 20 kids.
Na they were well kept.
I know one of the kids alikuwa from the States, akakuja akasema, but all of us we lived harmoniously together. So it's about time polygamy should be actually legalized.
Hatukuwa na
Alisema hao waliishi poa kabisa.
I can't say it should be legalized because it can't.
But it's our culture, bro.
It's our culture. What I'm saying, unajua the system works in a very mysterious way. Ni kama vile DP anasema, I'm in government, I'm not in government. If you've been in politics, ama unajua vile politics ina run, utaelewa anasema nini. Una get? Ako gava but hayuko gava. The same thing na historia Polygamy.
Polygamy.
It is there. It has not been illegalized. It has not been legalized. It is there. So wewe kama unaweza take care watu 20, wale wanataka nini? Range Rover, nyumba Runda ni nini? Kama unaweza provide, chukua. So mimi ikifika time yangu na kuja Runda, Tusisumbuane hapo kwa njia na Nzeki.
So bro, ukiwa
Nzeki ajipange kwanza, ama nisione Nzeki hapo. So nataka hii life yote. I can take care of it.
So bro, ukiona do utaikao mademu wako 10 wenye unasema.
I don't believe me, I was born in a lovely family. My dad has one wife. Kama ameicheza mamangu sijui, labda ni mchezaji mnoma, but I don't believe it. He has.
Bro, unajua watu wa kitambo bro, hakukuwa na social media bro. Watu walikuwa wanacheza.
But kama umekuwa mkeen, you can tell how jamaa anatembea. But if you've been keen, for me, and my dad by then is a God, elder wa church, but me I don't think I would love to.
Unajua utajua aje kama alikuwa anacheza? God forbid, but ile siku itafika manze apas kwa mazishi pale. Utaambiwa sasa utakuja uambiwe na uncle yako by the way, huyu ni ndugu yako by the way, huyu ni ndugu yako by the way.
Sinamwambia bro. Kabuda alikuwa aje?
So na wale mademu wako sasa 10 utaacha aje?
Mademu wangu kumeongea.
Bro.
But nasema what my point is, if you can keep 10 of them, no problem. Now the thing is, hata our opposite gender wengi wanakubali as long as you can, because for them it's all about security.
You can take care of
As long as you can secure my life, hata ukiwa na 20, mi bora tu watoto wangu wasilale njaa. Na watu waache kuacha kukataa watoi. Kama ulipanda mbegu, linda mtoi. Na pia kama umechagua shetani wako ukae naye, wacha kwenda ma DNA.
Sasa unajua shida bro, shida ni sometimes hizi vitu watu wanakunywa kalikali
Chukua tu mtoi, take care of kid. Zinakupeleka mali.
Sasa unajua unakunywa vitu kali alafu ukiingia club uko na dem mrembo, lakini umepiga piga blue eyes zako, umepiga piga konyagi. Kidogo unaanza kuona dem ni mrembo. Ukiamka asubuhi na yeye manze unaona default settings, lakini kitu fulani hizo default settings manze hazifurahishi. Alafu hizo unasikianga manze sioni periods. Inabaki tu umekubali matokeo.
So that's what nambonga, in every action there's a reaction or there's a consequence. So
Bro, unajua manze, unajua ukipata tu kitu safi, hata akikwambia ako na ball, hata ufikiriangi story nyingine, unamwambiaga tutalea, tutalea.
Unajua kitu safi ni subjective.
Hata nimekuwa
Kitu safi ni subjective. Msanii anaweza kuwa msafi huku, huku ni mchafu, ama huku ni mchafu, huku ni msafi.
Lakini wewe unaelewa nikisema kitu safi ni gani, unajua?
Naelewa, hiyo mambo ya PR and unajua Hollywood imetuambia who a beautiful girl is. Wewe ushaona Miss Nairobi wa kwanza? Miss Kenya wa kwanza.
Niliona hiyo picha manze zi. Ai, hata wewe usingemwangalia mara mbili.
Wewe unajua mabuda zetu hapo hivyo wangeshika hivi wasa wangepiga punyeto bro. Juu madhe. Sasa Hollywood ikakuja ikawadanganya.
Hapo
Mtu mrembo lazima kuwe certain height, certain weight, certain tone.
So wewe kwako mali safi ni nini?
Mali safi. Acha nikwambie bro, mi as long as tuko na chemistry na huyo peng, mi sina noma. Mi sitaki kuconfine to the world like lazima kuwe light skin sijui nini. Vile wasa wanasema ati jueni dark skin tall, tafuta mdem short mweupe.
So wewe kwako Natalie Tewa si mali safi?
Eh?
Natalie Tewa si mali safi. Bede, sasa Natalie Tewa.
In what aspect? Mali safi aje?
Unaweza date Natalie Tewa?
History yake vile najua.
Achana history.
No. History ikideletiwa, yes, I can.
Everyone has a history. Everyone has a history, bro. Everyone has a history and has a past.
Yes, I can. No.
Brenda Wairimu?
Yeah, she's been my crush since high school.
Sawa sawa. So inakaa ushasema crush wako. So acha pia mimi niseme manze Wabosha manze. Zile DM nimekutumia manze. I'm here manze. If you want a laid back guy manze.
Mbona umeendea wale yani Hollywood inataka? Mbona hujasema wengine?
Sijaangalia hao. Okay. Unajua manze, men we are visual creatures. Hakuna mwenye unaniambia manze, hey, dem anakaa venye anataka alafu bado unataka kuniambia. Sawa.